Kichwa cha ujumbe kinasema jinsi ya kupata kibali kwa Mungu. Jinsi ya kupata kibali kwa Mungu. Ujumbe wa leo kichwa kinasema jinsi ya kupata kibali kwa Mungu. Jinsi ya kupata kibali kwa Mungu. Hebu tusome kitabu cha Samueli wa kwanza 2 mstari wa 26. Samueli wa kwanza 2 ule mstari wa 26. Nasema hivi: na ule mtoto Samueli akazidi kukua, akapata kibali kwa Bwana na kwa watu pia. Yule mtoto Samueli akazidi kukua, akapata kibali kwa Bwana na kwa watu pia. Bwana Yesu asifiwe. Kibali ni nini? Kibali ni nini? Najua mara nyingi neema na kibali zinakaribiana. Saa zingine unashindwa kutofautisha. Kwa kizungu ni grace na hii ingine inaitwa favor. Na ndio maana hii huduma yetu huwa inaitwa Favor of Christ Church. Favor ni divine blessing. Divine blessing. Bwana Yesu asifiwe. Favor ni divine blessing kutoka kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na grace ni wakati una receive what you didn't deserve. Grace ama neema ni kupokea kitu ambacho haukustahili kupokea. Na ndio maana leo ni kwa neema tunaokolewa. Wokovu haikuwa yetu, lakini kwa sababu ya neema tunapokea, tunapata wokovu kwa neema, wala hata sio kwa matendo ya sheria, ni kwa neema. Kwa hivyo jambo la kwanza, favor ama kibali, akujalia upendeleo fulani zaidi ya wengine. Mungu anakujalia upendeleo fulani zaidi ya wengine. Unakuta yale mambo inawashinda wengine, wewe kwako unapata ushindi. Maana kuna upendeleo fulani kutoka kwa Mungu. Una upendeleo fulani kutoka kwa Mungu. Mahali wengine wamejaribu hiyo biashara wakakwama. Mpaka wanakuambia biashara kama hizi hapa huwanga ishiki. Watu wanafungua biashara kama hiyo hapa wanafunga baada ya muda. Kwa hiyo hapo sioni kama utaweza hiyo biashara. Lakini wewe ukiweka hiyo biashara hapo inanawiri, inakubali. Maana wewe ni tofauti na wengine. Wewe kwako kuna upendeleo fulani. Kwako kuna upendeleo fulani. Yaani inawashinda wengine, kwako inakuwa rahisi. Maana kuna favor, kuna kibali kutoka kwa Mungu. Hebu nione mkono kama unanielewa. Yaani kibali inafanya pia ukubalike mahali popote unapoenda. Unakuwa mtu wa kukubalika. Mahali popote unapoenda unakuwa mtu wa kukubalika. Maana kuna kibali ndani yako. Yaani hata kabla hujafika huko unakuta kuna neema fulani imekutangulia. Unakuta milango imefunguka pia yenyewe. Sio kwa sababu ya makaratasi uko nayo, yaani sio kwa sababu ya masomo, sio kwa sababu ya connection, ila tu ni kwa sababu kuna kibali iko juu yako. Unakuta milango inafunguka tu yenyewe. Kati ya wengi unakuta wewe pekee ndio unakuwa mmoja wa wale wamechaguliwa. Maana kuna upendeleo fulani Mungu ameweka juu yako. Na hiyo neema ndio ninaomba ishuke juu yako kuanzia leo. Yaani juu yako Mungu aachilie upendeleo fulani. Mungu akuwe na wivu kwa ajili yako. Yaani kati ya wengi unafikia mahali wewe tu ndio unachaguliwa. Maana Mungu amekujalia kibali. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anakujalia upendeleo fulani. Mahali wengine wanashindwa, wewe kwako kunakuwa na neema ya ushindi. Na ninaomba ifanyike juu ya maisha yako kuanzia leo.
Mahali wengine unashindwa na kukwama, wewe kwako inakuwa mteremko, wewe kwako inakuwa rahisi. Bwana Yesu asifiwe. Maana kuna upendeleo fulani Mungu ameweka juu yako. Unajua Mungu akikujalia kibali, hakuna mwanadamu, hakuna shetani, hakuna pepo atakayesimama katika njia zako. Hakuna mtu ataweza kushindana wewe. Ukiwa na kibali cha Mungu, watajaribu kushindana wewe, hawatakuweza. Maana wewe kwako kuna upendeleo fulani. Wewe sio kama wao, wewe ni tofauti na wao. Yaani kwako Mungu ako na wivu kwa ajili yako. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana ukiangalia nchi kama Israeli, Mungu alikuwa anawapendelea Israeli mpaka yeye mwenyewe akasema Israeli ni taifa lake. Sasa mimi swali langu ni hili, nani aliumba mataifa mengine? Nani aliumba hiyo mataifa mengine? Misri, Wafilisti, nani aliumba hao wengine? Si bado ni Mungu? Lakini ukakuta amechagua Israeli, yaani amependelea Israeli zaidi ya mataifa mengine. Na ndio maana ukiangalia Israeli walikuwa wanapiga mataifa mengine kwa urahisi sana. Wakienda vitani walikuwa wanapiga Wafilisti, wanapiga Waamaleki kwa urahisi sana. Maana kulikuwa na kibali, yaani kuna upendeleo fulani Mungu ameachilia juu yao. Hebu angalia mfano mzuri. Ile nchi ya Kanaani ilikuwa na wenyeji, haikuwa msitu. Nchi ya Kanaani haikuwa msitu, ilikuwa na wenyeji. Na ukitaka kudhibitisha, hebu kumbuka wakati wapelelezi walipotumwa, wale wapelelezi wale 12 walipotumwa wakaipelelezi nchi ya Kanaani, walikuta ni nchi yenye rutuba, kuna matunda. Nani alikuwa amepanda hiyo matunda? Hiyo matunda nani alikuwa amepanda? Wenyewe pia wakasema wenyeji wako kule ni majitu. Kwa hiyo inamaanisha